Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya shime tujiunge, haya shime tujiunge.
Swala la kutopandishwa vyeo ama madaraja kwa wakati. Wakati wa kuwasilisha bajeti ya mwaka 2021/22, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora alieleza Bunge kuwa kwa mwaka ujao, yaani mwaka 2021/22, watumishi wapatao 90,000 tayari wameshatengewa fedha za kupandishwa madaraja. Pamoja na hayo, maslahi ya watumishi wa umma yatalindwa ili kuwezesha utoaji wa huduma bora kwa umma kwa muda ambao unatakiwa. Upande wa ajira, serikali inaendelea kufanya jitihada za kuvutia wawekezaji katika sekta muhimu kama vile viwanda, biashara, kilimo, madini na usafirishaji ili kuongeza nafasi za wananchi kujiajiri. Pia nichukue nafasi hii ama fursa hii kuwaalika wawekezaji wazawa kuwekeza katika mkoa wetu wa Mbeya ili kwa pamoja tuweze kufanya ama kuongeza ajira katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Lakini mtumishi lazima kuwepo na nidhamu. Ukipewa kazi lazima uwe na nidhamu. Ndio maana wale wahenga wa kale walikuwa na wimbo mmoja, kama nitaukumbuka basi Mungu anikumbushe. Unasema, nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu. Migogoro na migongano ya kazi ni ukosefu wa nidhamu.
Umoja huu ndio nguzo na nguvu ya wafanyakazi, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sisi wafanyakazi tunasema tutashikamana daima. Ndugu mgeni rasmi, takriban miaka 6 sasa wafanyakazi wanaendelea kulia mfululizo kwa kutopandishwa madaraja na wale wachache waliopandishwa kulipwa mishahara na stahiki zao kwa wakati ama kutolipwa kabisa. Hali hii imeathiri maisha yao na mfumo mzima wa upandaji vyeo, na ni katika kipindi hiki ambapo tunaambia miongozo ya sasa kuwa mfanyakazi atapanda cheo kila baada ya miaka 4 badala ya miaka 3 ya awali. Kwa mfanyakazi hii si habari njema kabisa, kwani kipindi cha utumishi wa mfanyakazi ni kifupi na wako wengi hata kabla ya badiliko hilo ni wahanga kupanda madaraja na kilio chao kingali bado kipo. Wafanyakazi bado wanafikiri fikiri juu ya hatima yao ya kikokotoo na wanatamani kuwa kama itapendeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, basi hali ingebaki kama ilivyokuwa awali au ilivyo leo. Tunaomba pia mafao ya pensheni yasichelewe, kwani hali za wastaafu sio nzuri. Mfuko wa bima ya afya taifa unachangiwa na mfanyakazi kwa asilimia kubwa kwa masharti ya kuwa na wategemezi, yaani watoto, mume, mke, baba, mama, mama mkwe, baba mkwe na watoto walio chini ya miaka 18. Na siku za hivi karibuni watoto wengi walio zaidi ya miaka 18 wameshaondolewa katika orodha ya wategemezi. Kwa maisha ya sasa watoto wa umri huo bado ni wategemezi kwa asilimia kubwa, kwani wengi wao umri huo bado wapo vyuoni ama sekondari. Tunaiomba serikali iongeze muda wa kuondoa kwenye orodha ya wategemezi angalau wafikishe umri wa miaka 25, kwa kuwa mzigo wa matibabu bado unabaki kwa mzazi ambaye ni mfanyakazi na mchangiaji wa mfuko.
Kama mfanyakazi una majukumu yako ambayo unapaswa kuyatekeleza kwa mwajiri wako, basi tekeleza majukumu yako kwa weledi, kwa maarifa yako yote, ili tuweze kupata maslahi haya yaliyo bora ambayo tunayaomba leo hii.
Kama mwajiri pia kuna majukumu yako kwa mfanyakazi, likiwemo jukumu mojawapo la mishahara. Basi mishahara ilipo kwa wakati kwa waajiri. Wafanyakazi hoye! Sekta ya walinzi, walinzi mpo? Walinzi mpo? Walimu je? Kuna changamoto mbalimbali za mishahara. Hizi sekta zimekuwa na migogoro mingi sana, hasa pale kwetu, kucheleweshewa mishahara. Nadhani kuna utaratibu, ni kama mwajiri anakopeshwa. Wafanyakazi nyie sio taasisi za kukopesha fedha.